Na mtazamaji, kama ndo unaungana nasi, hii ni TBT na Chris Sambu ndani ya KUTV Rise Today. Leo tunao mjadala mkali ambao tunaweza kuweza kuandaa hapa kuhusiana na ile hotuba ya Rais Uhuru Kenyatta siku ya Jumatatu, ambapo aliweza kuongeza muda wa kafyu na pia akaweza kurahisisha mambo, akasema tayari mnaweza kwenda mkunywe pombe. Tayari akafungua baa na pia maeneo ya burudani. Ile hotuba iliweza kuzua mjadala mkali, manake katika ile hotuba pia aliweza kusema kwamba hatuwezi kufungua shule, licha ya Waziri Magoha kuweza kusema kwamba kuna uwezekano kwamba zile shule za msingi na upili zikaweza kufunguliwa katika mwezi wa Oktoba. Lakini hayo yote yaliweza kuwakanganya Wakenya wengi wakisema kwamba yule Magoha ni kama anaonekana anapotoka, manake ukilinganisha hotuba yake na Rais Uhuru Kenyatta ni kwamba kuna utofauti mkubwa. Tayari ndani ya studio ninaye wageni wangu Isaac Kweyu ambaye ni Comrade Isaka, karibu sana kwenye studio zetu.
Nashukuru sana.
Na pia tuko naye Michael Ntega, karibu sana kwenye studio zetu tuweze kuandaa mjadala huo.
Shukrani sana.
Nikianza na moja kwa moja Isaac Kweyu, ile hotuba ya Rais Uhuru Kenyatta aliweza kuitoa baada ya majadiliano yaliyofanywa kwa takriban siku nzima pale KICC. Unahisi kwamba je, Wakenya wataweza kunufaika na ile hotuba yake kwamba itaweza kuleta manufaa yote ama mabadiliko?
Sidhani kama itanufaisha Wakenya zaidi. Maana mimi mwenyewe nimekuwa kwenye viwanda na nikizungumza na watu wale wananchi wa chini, wanasema kwamba mabadiliko yaliyofanywa na rais haswa sana katika kubadilisha ule muda wa curfew na kuweka kufungua bar sio mambo ambayo yanawasaidia sana. Lakini nadhani hoja kuu hata rais ambaye alisisitiza ilikuwa ni swala la sasa mnaweza mkaenda mkakunywa pombe. Nadhani kulingana na rais anaamini kwamba kitu ambacho watu wengi walikuwa wamemiss sana ni ile muda wa kukunywa pombe ama muda mwingi wa kuwa kwenye vileo. So kuna mtu ambaye kwa kimombo mtu anasema kwamba Kenya is a drinking nation. Kwa hivyo wakifungulia pombe, rais anaamini kwamba akifungulia pombe uchumi wa nchi utaendelea sawa sawa na Wakenya watakuwa shwari, hawatamsumbua tena.
Michael Ntega, nikiweza kukuuliza wewe swali lako kwamba ile hotuba ya Rais Uhuru Kenyatta iliweza kutolewa kwamba iweze kuleta ile afueni kwa Wakenya, lakini yapo masuala mengi aliweza kuzungumzia, akafungua baa na pia akaweza kuongeza muda wa kafyu licha ya yeye kuongeza ule muda kwamba unaweza kukaa hadi saa 5.
Naam.
Unahisi kwamba ile hotuba yake ama yale majadiliano tayari yameleta manufaa yote katika udhibiti wa korona na hali ya Wakenya hapa nchini?
Vile ninavyofikiria, corona imekuja wakati ambapo haukuwa unastahili. Lakini licha ya hayo ni kitu ambayo imetokea ulimwengu mzima. Na kama rais amefanya jambo njema kufungulia vitu za kupandisha uchumi. Kulikuwa na vitu ambazo zilikuwa zinafanyika ambazo zingesisitiza Kenya kutostawiri. Lakini kwa licha ya hayo kuna vitu ambazo alifungua kama bar. Bar kufungua vitu kama hizo alisaidia sana kwa sababu sasa imesaidia uchumi kupanda. Na hiyo speech yenyewe ya rais ilikuwa mwafaka na alifanya jambo njema kufungulia vitu zingine.
Kwa hivyo unatofautiana na Kweyu kwamba ile hotuba ilikuwa ya watu wa kunywa pombe.
Si pombe peke yake, lakini alisaidia vitu mingi. Lakini licha ya hayo vitu ambazo aliongelea sana ni zenye ambazo zingejenga nchi na kustawiri uchumi.
Tuzungumzie swala moja, swala ambalo linahusiana na elimu. Juma lililopita Waziri Magoha alisema kwamba tayari sisi tunajitayarisha, tungojee rais aseme tufungue shule. Lakini ile siku rais akaja akasema hatuwezi kufungua shule, tuwezi kuzungumza swala la lini, mara tuzungumze swala la ni vipi tutafungua shule wakati wanafunzi wetu wako sawa. Waziri Magoha, Kweyu na Rais Uhuru Kenyatta wanasoma kwenye kurasa tofauti. Vipi hilo?
Mimi nafikiria hivi na nimesema mara nyingi kwamba shule zifunguliwe, lakini kuna vitu ambavyo lazima ya Wizara ya Elimu ama Waziri wa Elimu pamoja na rais wanafaa lazima wafanyie wanafunzi ndiposa wanafunzi warudi. Maana wanafunzi, nazungumzia watu ambao wameenda chuoni ama vyuoni na wana akili, wanajua nini kinafanyika. Kumbuka juzi kulikuwa na kitu ambacho kinaitwa kazi mtaani. Nadhani ile kazi mtaani tu ni ajenda ambayo ililetwa na mwanasaikolojia fulani ambaye aliambia rais kwamba hawa vijana ambao wako nyumbani saizi ukiwadanganya na kitu ambacho kinaitwa kazi mtaani, Watatulia. Maanake ule wakati wa corona ulikuwa ni wakati ambao revolution ingefanyika rahisi. Kwa hivyo wakaamua walete kazi mtaani kuwatuliza. Sasa kazi mtaani imekuwa na misukosuko mingi na shida, watu wanalipwa fedha ambazo hazieleweki. Saa hizi imefika wakati ambao tunafaa turudi shule. Mimi naomba rais, kwa wanafunzi wa vyuo vikuu wapewe shilingi 40,000 kila moja kabla warudi shule. Hiyo ni hiba tu, isikuwe kwamba ni mkopo. Hiyo ikuwe ni hiba tu ya kuwatuliza, kuambia kwamba tumewamalizia muda nyumbani. Maana kuna mambo mengi, hata kuna scandals nyingi za KEMSA na nini, ili wanafunzi hao watulie, wasahau hayo maneno. Shilingi 40,000. Sio, sisemi kama ni hongo, lakini hiyo ikuwe ni hiba ya kila mwanafunzi wa chuo kikuu. Wale wa shule za upili na msingi watazungumziwa na wawakilishi wao. Mimi nimezungumza hivyo. Kama zitakuwepo hizo hela, hata kesho wanafunzi wako tayari, maana hizo zitatosha kulipa karo na kujikimu pale chuoni. Kama hazipo, shule zisifunguliwe.
Tega, unakubaliana na Kweyu?
Sikubaliani na yeye kwa sababu jambo kuu ambalo nashangaa ni kuwa tuko mahali ambapo tuna ugonjwa ambao unasumbua ulimwengu mzima. Na kama nchi ambayo inastawiri ni nchi ambayo ni third world, inafika wakati ambapo lazima tuweke uhai na uvyema wa wanafunzi kwanza kuliko kitu kingine. So, mimi nafikiria rais amefanya kitu njema sana. Rais hajafungua shule kwa sababu uzuri wa watoto lazima watoto wawe sawa. Na licha ya hayo, kitu ambacho inastahili lazima health yao watunzwe, alafu ndio kitu kingine iweze kufuata. So nafikiria rais atulie, waweze kuangalia kila mahali, waweze kujua kila kitu, alafu
Tukizungumza swala hilo, walimu waliambiwa warudi shuleni, tayari washarudi shuleni, lakini hakuna swala linalozungumziwa kuhusu ufunguzi wa shule za msingi na shule za upili. Wale walimu walisema kwamba hatuko tayari, lakini kwa sababu mmesema turejee shuleni, tutaweza kurejea. Kwamba wewe umeweza kuzungumza kwamba wale wanafunzi lazima afya yao iwekwe mbele. Je, maslahi ya walimu ambao tayari wamerudi shuleni?
I think maslahi ya walimu ambao wamerudi shuleni wapewe muda unaofaa. Wacha walimu waweze kujipanga, kwa sababu kurudi shule si shida. Shida ni ukirudi shule kama mwanafunzi ama kama mwalimu, health yako itakuwa sawa? Hiyo ndio kitu ambayo tunafaa kujali. So walimu wakirudi ama wasirudi, hiyo si jambo la dharura. Kitu ambacho inastahili kuangaliwa ni walimu kama wako sawa, na most kitu muhimu sana, wanafunzi wawe kuwa wako katika afya njema.
Kwa hiyo walimu wameambiwa warejee shuleni katika kujitayarisha ufunguzi wa shule, lakini shule za msingi na zile za upili hata gumzo ipigwe kuhusu ufunguzi wa hizo shule. Maanake ile hotuba ya Rais Uhuru Kenyatta ni kama iliweka tu kikomo na kusema kwamba tunyamaze sisi wote.
Ukimsikiza Tenga utagundua kwamba anakubaliana na mimi kwa njia fulani. Anakubaliana na mimi kwamba serikali haiko tayari. Sina shida na ufunguzi wa shule, shule zifunguliwe, lakini kuna makataa. Kuna mambo ambayo lazima serikali ifanye. Na ni jambo moja ambalo ukimsikiza Tenga anakubaliana na mimi kwamba afya ya walimu, afya ya wanafunzi. Mimi naamini kwamba afya ya wanafunzi haswa sana wa vyuo, maanake mimi ni mwakilishi mmoja wakilishi wa wanafunzi wa vyuo. Afya yao sio inahitaji hela. Nadhani mwanafunzi wa chuo akipata hela, hata kama alikuwa mgonjwa atakuwa amechangamka. Kama wale wa chuo kikuu cha Nairobi watakwambia kwamba karibu na shule kuna eneo moja la burudani linaitwa Sabina Joy. Kama huna hela huwezi enda pale ukaburudika. Sasa lazima serikali ihakikishe kwamba cha kwanza na cha muhimu kuwe na hela kwa mfuko ya wanafunzi wa vyuo vikuu. Jambo la pili, Tenga akisema kwamba serikali lazima ishughulikie swala la afya hata za walimu na hali ya usalama wao kwenye ile janga. Na hata yeye anakubali kwamba serikali haijaweka namna ambavyo wataweza kushughulikia hili swala. Inamaanisha kwamba serikali haiko tayari, wanafunzi hawajashughulikiwa na pia walimu washughulikiwe ndio shule zifunguliwe.
Nikikukatiza tu, hilo swala la burudani nafikiri kwamba ni swala ambalo tu ni kama luxury kwamba mwanafunzi anapojisikia atakwenda, lakini hapa hela na afya zinaambatana vipi? Maanake yule mwanafunzi ukimpa hela Na ile afya yake imedhoofika, ile burudani hawezi kujipa.
Sambu, navyoelewa kitu kimoja kwamba wakati mwingine ukiwa hauna hela, kwa mfano mwanafunzi wa chuo ukikosa hela, hata hawezi sikiza mawaidha, hawezi hata enda darasani, maana ile inaleta ile tunaita sijui ni msongo wa mawazo fulani. Unakosa amani kwenye akili, unakosa hata kuongelesha wenzako, maana hauna hela. So mimi naomba serikali, hela zinaenda hivi, hela ile watakuwa wanatumia kula, watakuwa wanatumia kwa kununua vitabu, kununua barakoa, kufanya mambo mengine ambayo yatafanya wasahau kwamba serikali hata pia hao pale KEMSA kumekuwa na scandals.
Kwa hivyo nikiweza kukatiza kidogo, nikiweza ndo nirudi kwa Ntega. Hotuba ya Rais Uhuru Kenyatta haikuzungumzia swala ambalo nazungumzia. Sijui mwelekezi wangu una hiyo hotuba ya Rais Uhuru Kenyatta? Haya, tuchezee kidogo tuone hiyo hotuba ya Rais Uhuru Kenyatta.
Lives of our children and their health.
Na mtazamaji, hiyo hotuba ya Rais Uhuru Kenyatta tuweza kuwa tukiangazia, maanake ilipo swala ambalo Isaac Kweyu aliweza kuguzia, lakini kwa ile hotuba ya Rais Uhuru Kenyatta aliweza kuweka kikomo na kusema kwamba hatuwezi kufungua shule kulingana na mazungumzo ya watu. Kwa hivyo nikirudi kwako Tega, unakubaliana
Na kwanza kabla tu azungumze, nimkumbushe kwamba wanafunzi wa mwaka wa mwisho wameambiwa warudi shuleni. Wanarudi shuleni na hakuna namna ambavyo serikali imesema itawasaidia. Wataenda kuishi vipi kule shuleni? Azungumzie hilo pia. Akisema kwamba shule zisifunguliwe na tayari wanafunzi wa mwaka mwisho wamerudi, anazungumza kwani yeye yuko Tanzania ama yuko Uganda?
Kwa hivyo Ntega, unakubaliana na Kweyu kuhusiana na hilo swala ambalo amezungumzia?
Mi ningeweza kusema kwa sababu shule zishafunguliwa na kuna wale ambao ni the final year students washaenda shuleni, au final year students wako na wawakilishi wao, na pia kuna wawakilishi wa serikali. So itakuwa wakati mwafaka ambapo watakutana, waketi chini, wapate suluhu ya shida ambazo wanapitia. Kwa sababu hii ni nchi ambayo ni kukaa kwa chini, tuelewane, tujue penye shida iko na tusuluhishe shida ambazo tunazipitia. So ukipata wanafunzi wacha waende shuleni kama wameambiwa the final year, wacha waende. Lakini wanafunzi hao wadogo wadogo nao wengine wacha wabaki nyumbani wakati ambapo serikali itaweka mielekezo mwafaka ambazo itachunga afya ya wanafunzi na walimu, ndipo sasa wakati mwafaka ambapo serikali itaweza kufungua shule zote. Yeah.
Tukiangazia swala lingine katika ile hotuba ya Rais Uhuru Kenyatta aliyokuwa akitoa, kuna jambo liloweza kujitokeza wazi kabisa kwamba waliokaa huko mbele walikuwa wanne, lakini watatu walikuwa wamekaa. Kuna kiti kimoja ambacho kilimkosa mtu, Naibu Rais William Ruto, katika ile kongamano la Rais Uhuru Kenyatta, kongamano la haiba ya juu kabisa ambalo kwamba viongozi wote walikuwa pale. Kukosekana kwa Naibu Rais William Ruto katika lile kongamano, je, uliona kuliashiria masuala yoyote?
Nadhani ni swala ambalo limekuwa likijitokeza kwenye makongamano mengi tu na ama mikutano ya kisiasa mingi. Mara nyingi tunaona kwamba kuna utofauti kati ya rais na makamu wa rais. Na nadhani ni siasa za kieleweke na tangatanga. Na katika ile kongamano naamini kwamba huenda labda naibu wa rais hakuwa amearifiwa, ama ile hisia tu kwamba hajakuwa akihusishwa kwenye masuala ya corona toka ilipoanza inamfanya asionekane pale. Maana hata wewe ikiwa hautahusishwa kwenye kuandaa chakula fulani, alafu kikishaletwa kwenye meza unaambiwa kwamba wewe kuja uonje, unajua inakuwa utaulizwa mbona mimi sikuhusishwa, sijawahi kula hiki chakula, sijui kimepikwaje, sasa naambiwa kwamba lazima nikuje nionje, nisipoonja ati mimi simuheshimu rais. Nadhani pale hata ingawa ni makosa yeye kutoheshimu rais na kuja pale, lakini tumeona sisi mara nyingi kwamba makamu wa rais hajakuwa akihusishwa kwenye masuala ya corona toka ilipoanza. Na hata vile scandal zilipoanza hajakuwepo pale, amekuwa akikashifu sana mambo. Kwa hivyo yeye alionekana kwamba kuleta tu kwenye meza wakati mambo yamekuwa mabaya, kwamba atoe ripoti ya mambo ambayo hakukuwa anahusishwa, inakuwa kidogo inamchanganya, ndio maana hakuwepo. Mimi huo ni uhusia wangu na unaweza rekebishwa, lakini naamini kwamba hivyo.
Tayari Naibu Rais William Ruto alikuwa amewekwa kwenye ratiba ya kuzungumza na tayari alikuwa ametengewa kiti cha haiba juu kando ya Rais Uhuru Kenyatta, lakini hakuweza kutokea. Kwa hiyo anasema kwamba huenda hakujulishwa, lakini tayari alikuwa kwenye ratiba.
Mwenzangu Isaka anadanganya Wakenya. Wacha tukuje hapa tuambiane ukweli. Naibu wa rais ni kiti ambayo amepewa chini ya ofisi ya rais. Naibu wa rais ni msaidizi wa rais. Wakati ambapo rais anafanya jambo, anafanya akiwa amemuinclude naibu wa rais. So wakati ambapo unapata naibu wa rais amealikwa katika kongamano ambayo ni kongamano ya kutangamana, kupatana na kusaidia kupata suluhu ya shida ambazo tunapitia, alafu naibu wa rais mwenyewe hakuji, ni jambo ambalo ni it's a bad show. Na mi ningependa kusihi naibu wa rais kwa sababu amekuwa ako kwenye upinzani ndani ya serikali. Ni wakati ambapo umefika naibu wa rais kama ameshindwa kufanya kazi, aweze kutoka apigane akiwa huku nje. Hakuna haja awe ndani ya serikali lakini hafanyi kazi ambayo rais amempa. Naibu wa rais anadanganya watu hapa nje, hasla hasla. Hasla mwenyewe, yeye mwenyewe alipata gari akiwa miaka 20. Utapatiaje watoto wheelbarrow si wapatie gari?
Kuzungumzia swala hilo Isaac Kweyu, siku moja tu baada ya yeye kukosa ule mkutano wa Rais Uhuru Kenyatta, kesho yake wamama na vijana wako nyumbani kwake Karen wakisema hasla hasla, wanapewa ile wanaita wheelbarrow na pia matenki ya maji, swala ambalo limeonekana kabisa kuzua mjadala mkali. Naibu Rais William Ruto, ni wakati mwafaka anafanya kazi ama tu ni ile swala la kuwadanganya Wakenya?
Nataka nizungumze na Wakenya ambao wanatazama ama hata rafiki yangu Tenga asiseme kwamba mimi ni mtu wa tangatanga. Nataka nizungumze kama mwanafalsafa wa siasa. Tuambiane ukweli, tuzungumze tu kweli, tuache kufikiria na mirengo. Mimi naamini kwamba makamu wa rais anafanya kazi yake. Anachapa kazi kamili. Maanake vile vitu ambavyo anafanya saizi amekuwa akivifanya kuanzia mwaka 2013. Amekuwa akifanya. Kwa hivyo ajenda ya kwanza kuzungumzia kwamba the wheelbarrow, ajenda za wheelbarrow kwanza kutokea wakati kumekuwa na mzozo ama tofauti kwenye chama cha Jubilee, nadhani ni unafiki mkubwa na ambao watu wengi wanahitaji kuachana na huo unafiki. Na ni unafiki ambao unaenezwa na mirengo ya kisiasa. Ni vita kati ya Kieleweke na Tangatanga, sio vita dhidi ya naibu wa rais na wananchi. Ukizungumzia swala la wheelbarrow, saizi ukienda kwenye haya masoko, kwenye viwanda, utapata vijana wanabeba hata ndizi kwenye migongo yao, wanabeba gunia. Nadhani wale vijana wanafanya hizo, wanabeba hayo magunia kwenye migongo yao kwa sababu hawana pesa za kununua wheelbarrow. Yule kijana akipata hiyo wheelbarrow itamsaidia mwenyewe, ataenda atanunua mkokoteni baadaye na anunue hata gari lake la kubeba hiyo mzigo. Mtu ambaye amekuwa kwenye utajiri hawezi elewa kuna kijana anafanya ile
Lakini Isaac Kweyu,
Lakini naibu wa rais amekuwa serikalini miaka 8 iliyopita.
kazi.
Mbona wakati anamaliza imebakia miaka 2 ndipo anaanza kufanya vitu kama hizi?
Wale wanaompiga kwani hawajakuwa serikalini? Si hao pia wamekuwa serikalini, wamefanyia wananchi nini?
Lakini kando na swala hilo, ile kauli ya hasla wengi wameitaja kama kauli ya kuweza kuwapotosha Wakenya na kwamba ni kauli ambayo haifai kutumika katika siasa, lakini inaonekana kwamba ule wimbo tayari umeanza kukolea, kila mtu anaanza kuuimba sasa, na kwamba Naibu Rais William Ruto tayari amesha kuonyesha dalili kwamba yeye hata azuiliwe vipi lazima aweze kufika Ikulu mwaka 2022, na tayari tumesha kuona wale mafahali wawili tayari wanaanza kung'ang'ana. Siwezi kujua ni nani, lakini wewe kama Isaac Kweyu unafikiri kwamba naibu rais anatekeleza ile ajenda aliyoahidi wa Kenya mwaka 2017 ama hizi ni siasa mambo leo?
Naamini kwamba licha kwamba anatekeleza majukumu ambayo aliahidi wa Kenya, bado ni siasa. Hawezi ondoa siasa kwenye majukumu yake, maanake yeye ni mwanasiasa na yeye ni makamu wa rais, na hata kule kupeana rasilimali ni mambo ambayo yako kwenye siasa zake. Na ukiangalia vizuri watu ambao wanapigana na naibu wa rais kwenye kuelekea kwenye azma yake ya kuwa rais wa nchi hii, hawana hata mtu ambaye wanamtoa mpinzani ambaye atampinga huo mwaka ule, unaelewa? Na simaanishi kwamba mimi ni mmoja wa tangatanga ama mimi labda ni na support sana deputy president. Nazungumza tu ukweli. Hakuna, tunapozungumza saa hizi hakuna mpinzani wa naibu makamu rais kuelekea mwaka 2022. Hakuna anayempinga. Na naona naibu wa rais hata hivyo, hata ingawa watu wanapigana na suala la Hustler Nation na nini, na pia mimi kwa kiwango fulani huenda naweza kosa kuelewana na yeye, lakini naamini kwamba makamu wa rais amekuja na ajenda moja ambayo Wakenya wameinunua sana. Ajenda ya kwamba imefika wakati tunafaa tuzungumzie nafasi ya Mkenya wa kawaida kwenye serikali na sio nafasi ya Wakenya ambao wameishi kwenye serikali toka tulipopata uhuru. Nadhani hiyo ajenda ndio ajenda ambayo mwananchi wa kawaida anahitaji kusikia. Ajenda ya kuhusishwa kwenye serikali na kusaidiwa. Ajenda ya kusaidiwa kujikimu kimaisha, na sio ajenda tu ya watu fulani kubaki pale kwamba tumewakilishwa na wakora kwenye serikali muda mrefu.
Tukibakia na swala hilo kabla ya kuweza kuzamia swala lingine, ameweza kusema kwamba wapo waliokaa serikalini kwa miaka mirefu lakini hawajaweza kuwasaidia Wakenya, na ni wakati kwamba kuweze kupata mwamko mpya. Naibu Rais William Ruto pia amekuwa serikalini kwa muda. Yeye ndio mwamko mpya ambaye anazungumzia.
Hamna lolote. Nimesoma vitabu za historia na wakati ambapo Vice President former Jaramogi Oginga Odinga walipo kutoelewana na rais wa muda huo, aliweza kujiuzulu. Na wakati ambapo umefika ni wakati ambapo naibu wa rais kama elewani na ajenda ambayo serikali imetoa, ni wakati ambapo anafaa ajitoe, awachie watu ambao wanapiga kazi wafanye kazi. Wakati ambapo anakuja anadanganya vijana ati tuko hustler hustler. Hustler nini? Hustler hadi lini? Tunataka maendeleo, na kama yeye ni naibu wa rais tunataka afanye kazi, tunataka kazi ambayo amepatiwa na wananchi afanye. Ikifika 2022 atakuja atuambie mimi kama naibu wa rais hili ndilo jambo nimefanya na mtanipatia kura kwa sababu ya hili. Hajafanya kitu yoyote ilhali anataka kupiga siasa. Ni wakati ambapo nchi yetu imefika, wakati ambapo tunataka maendeleo. Hatutaki siasa ipigwe mchana usiku, mchana usiku. Wacha siasa ipigwe wakati unaofaa, wakati mwingine watu wafanye maendeleo, alafu tutajua.
Ukizungumzia swala la maendeleo, Isaac Kweyu, ipo ripoti iliyotolewa na Infotrack ambayo iliweza kuorodhesha wale wabunge kulingana na utendakazi wao, lakini ile ripoti iliweza kutajwa kwa gushi na baadhi ya wabunge wengi sana, wengi wakisema hata mimi niliwekwa nambari 200 wakati mimi niliweza kukuja hapa na kura elfu zaidi ya 20. Kweyu, utendakazi wa wabunge kufikia sasa wameweza kutimiza zile ahadi walizotenda, ama ile ripoti ya Infotrack sisi kama Wakenya waweze kuichukulia kwa ukweli?
Mwanzo kabisa kabla nizungumzie hilo, Tenga nadhani anahitaji kuambia Wakenya kwamba akizungumzia maendeleo anazungumzia kitu kipi? Maendeleo kwa vijana ni nini? Atatuambia hilo. Lakini kuhusu wabunge, nadhani wabunge wetu pia kwa kiwango fulani wamelegea, kuanzia kutekeleza majukumu yao kwenye bunge na mpaka kufanya majukumu ambayo wananchi walioamini na kuwatuma kwenye ile bunge. Nimeona wabunge wengi mara nyingi wanafanya zile rating, fake ratings, eh? Wengine wanafadhili hizo ratings, very fake ratings. Na wakati Infotrack ilikuja na habari ambazo nadhani ni za ukweli kwa kiwango fulani, zina ukweli fulani, wabunge wengi waliona kama wameonewa, manake hawakuhusishwa kwenye labda njia moja ama nyingine waweze kuhongana pale ili majina yao yakuwe kule juu. Wabunge wamelala kwa kazi. Haswa sana wabunge ambao wanawakilisha watu wa mashinani wamelala kwa kazi zaidi. Na nadhani Infotrack imefungua hata Wakenya ambao wameona yale matokeo na wabunge wenyewe macho. Toka corona ianze, sisemi kwamba wabunge walifaa labda kununulia wananchi magari ama kuwafanyia nini chakula nini, lakini toka corona ianze wabunge wetu wanafanya nini? Nadhani hakuna kitu ambacho wanachofanya kando na labda kuzunguka ama kuvutana na hawa wanawake wa Instagram.
Tega, wale wabunge sasa hivi wakiweza kuambiwa waende nyumbani, wangapi wataweza kuchaguliwa kuweza kurejea? Asilimia ngapi wataweza kuchaguliwa kurejea?
Hatuwezi anza kugusia suala la asilimia, lakini nadhani ni utendakazi wa wabunge. Kuna wabunge ambao wamefanya kazi inavyostahili na kunao wabunge ambao hawajafanya kazi ambapo inayostahili.
Kama nani?
Swala hilo utauliza Wakenya huko chini. So mi naona ni wakati ambapo umefika kama mbunge, ukiwa una watu wako wa mashinani na hujafanya kazi, ni swala ambalo sisi Wakenya tunafaa tujiangalie. Hatuwezi kuja tuseme shida iko kwa wabunge na ilhali shida iko kwa sisi wenyewe, sisi kama Wakenya. Imefika wakati ambapo Wakenya tuketi chini, tujiangalie, tuone mahali shida ipo. Ukiangalia mbunge wako kama yofanya kazi, mrudishe kazini. Kama hafanyi kazi, mtume nyumbani, kwa sababu haina haja tukuwe na viongozi ambao hawajengi wananchi ilhali wanajijenga wao wenyewe.
Mtazamaji, kumbuka kwamba unaweza kuchangia mjadala huu kupitia nambari 0739110544. Tuma ujumbe zako, nitakuwa nikiweza kuzisoma kuhusiana na masuala yote ambayo tunaweza kuguzia hapa ndani ya KUTV Rise Today kwenye makala ya TBT. Nikiweza kurejea kwako Isaac Kweyu, ni kwamba ule utendakazi wa bunge umeweza kuwa ukitiliwa shaka na wengi, na pia wengine wameweza kuwa wakisema mbunge wetu ameweza kutenda kazi. Juzi ni kwamba yule mbunge wa Luke aliyeweza kuachiliwa, wale wakazi wa eneo bunge lake waliweza kusherekea, ikiwa na maana kuwa ule mbunge ni kama amekuwa akitekeleza kazi. Lakini sasa hivi ile ripoti ya Infotrack, wengi wa bunge wanasema kwamba ile ripoti inatumiwa na waasi wa kisiasa ambao wanataka kurithi nafasi zao za kazi. Unahisi kwamba ile Infotrack report ambayo imeweza kutolewa Jumapili imeweza kupewa msukumo wa kisiasa?
Sijui maana sijakuwa sifanyi na Infotrack mimi. Lakini swala ambalo ningependa kuzungumzia kuhusu hilo ni kwamba Infotrack pia huenda wangeangazia swala la wabunge ambao wamekuwa wakifanya kazi kwenye mtandao. Mfano mzuri tumekuwa na watu kama Babu Owino. Babu Owino ameweza kufanya zile classes. Ameweza kufunza wanafunzi wengi na tumeona wengine hata wakizungumza kwenye televisheni wakisema kwamba wanamfuatilia sana. Ameita walimu wengine kumsaidia kufundisha masomo ambayo yeye hajabobea. Na mimi nadhani kama Infotrack pia wangeangazia. Maana wakati wa corona ilikuwa vigumu sana kukutana na watu ana kwa ana, moja kwa moja. Kwa hivyo wangeangazia pia lile swala kwamba watu kama vile Babu Owino ameweza kufunza wanafunzi kwenye mtandao wakati ambapo watu hawangekutana. Nadhani Infotrack ilikuwa inaangazia sana kazi za hawa wabunge pale kwenye ground, tunasema groundwork. Wangeangazia na kwa sababu ni data ambayo imetolewa kisiasa kwa wanasiasa, lazima pia kuwe na namna ambavyo wanasiasa fulani wangeweza kuweka mkono pale. Maana zile kampuni huwa wanafanya utafiti wao kwa watu na pia hao wanasiasa.
Waliweza kuweka
Kwa hivyo kuna wanasiasa lazima huenda wakafanya mambo yao pale.
Tega, unahisi kwamba ni wakati mwafaka wa sheria kuweza kuidhinishwa kwamba ule utafiti unaofanywa hapa nchini kuhusiana na masuala ya kisiasa uweze kudhibitiwa? Manake wengi wanasema kwamba ule utafiti umeanza sasa kufanywa kiholela, ni kwamba kila mtu anafanya utafiti na anaweza kutoa ile ripoti yake, na ile ripoti huenda kwa namna nyingine au moja ikaweza kuathiri sana utendakazi wa bunge na pia ile hali ya Wakenya.
Utafiti ni jambo ambalo kama wewe mtafiti unaenda kwa ground. Mtafiti huenda huku chini penye watu wapo, anaona shida ipo wapi, nini jambo ambalo limetendeka na jambo gani ambalo halijatendeka. Ukisema ya kwamba imefika wakati ambapo sheria fulani zinafaa zitolewe ili ziweze kudhibiti hizi research, sikubaliani nawe. Na feel ni wakati ambapo kama hii ni research team ya kufanya utafiti, mfanye tu utafiti wenu, mlete matokeo yenu, alafu kwa matokeo hayo ambayo yataletwa, mimi kama mwananchi ama mimi kama mjumbe nitaona shida mahali ambapo ipo, kisha nitarekebisha kutoka hapo hapo.
Na mtazamaji, ni majadiliano ambayo tunaweza kuendeleza hapa ndani ya KUTV Rise Today katika makala ya TBT nami Chris Sambu kuhusiana na masuala yote ibuka hapa nchini, haswa hususan ile utendakazi wa wabunge ambao wameweza kuwa waliweza kutolewa ile Ile ripoti na Infotrack ambayo iliweza kuelezea utendakazi wao, wengi wakisema kwamba ile ripoti ni gushi, kwamba hatukufaa kuweza kupewa ripoti hiyo, na kwamba ipo ripoti nyingine ambayo iliweza kutolewa kwamba wale wabunge wameweza kutenda kazi yao kulingana na vile walivyoweza kuchaguliwa. Mtazamaji, ndio hivyo inajiri hapa ndani ya KUTV Rise Today. Kwa hivyo basi utaweza kuungana nami mwanzo hadi tamati, lakini kwanza niweze kuchukua mapumziko mafupi. Mtazamaji, niweze kuchukua mapumziko mafupi, kisha nitakuwa nikirejea na mengi zaidi hapa ndani ya KUTV TBT Rise Today.